Maji bila shaka tunasubiria tu mechi babu kubwa sana ya timu hizi mbili. Nazungumzia Kariobangi Sharks ambao watakuwa wanapiga dhidi ya vijana hawa Kakamega Homeboyz, na labda tu ni mechi ambayo tunasubiria labda ushindani mkali sana. Itilia maanani kwamba timu hizi zimewahi kutana si mara moja, si mara mbili, ila zimeweza kutana mara 14 katika ligi ya humu nchini, mara 14, na kwa nafasi ambazo zimeweza kutana ama kwa awamu ambazo zimeweza kutana mara 14 ni kwamba timu ya Kakamega Homeboyz imeweza zoa ushindi kwa mara ngapi? Mara 9 imeweza zoa ushindi mara 9, huku vijana hawa Kariobangi Sharks wakiweza zoa ushindi mara 3 na wakiweza lazimisha sare mara 2. Kwa hivyo ni mechi ambayo labda itakuwa inaanza tu muda mfupi kuanzia sasa hivi, itakuwa inaanza mida ya saa 9 kamili, manake naona mashabiki washafika mapema sana katika uwanja huu kuhakikisha kwamba mechi hii wanaitazama, na itilia maanani kwamba ni mechi ambayo inakuja ya kwanza sana katika jedwali la ligi ama katika ligi ya humu nchini. Leo ndipo kutakupigwa mechi za kwanza za ligi kuu ya humu nchini baada tu ya kusitishwa ama kuahirishwa kwa mechi hizo kwa likizo ya Krismasi kabla ya tarehe 25, na kwa hivyo mechi zingine zitakuwa zinapigwa maeneo tofauti leo tarehe 4, na katika uwanja huu wa Bukhungu Kakamega Homeboyz watakuwa na Kabana Ko na vijana hawa Kariobangi Sharks katika mtanange wa kufa mtu. Timu ya Kariobangi Sharks imo katika nafasi ya 8 katika jedwali la ligi la humu nchini ikiwa imeshikia nafasi ya 8, huku vijana hawa wa Kakamega Homeboyz wakiwa katika nafasi ya pili katika jedwali la ligi na kunradhi, nafasi ya 3. Kakamega Homeboyz wamo na alama 10 na wako na alama 11 kunradhi, huku vijana Kariobangi Sharks wakiwa na alama 6, lakini Kakamega Homeboyz wamecheza mitanange 6 ukilinganisha na vijana hao Kariobangi Sharks ambao wamecheza mitanange 4 peke yake. Kwa hivyo ina maana kwamba itakuwa mechi ya ushindani mkubwa sana dhidi ya vijana hawa Kakamega Homeboyz na vijana wa Kariobangi Sharks katika uwanja huu wa michezo wa Bukhungu. Mechi ambayo nitakuwa nakuletea moja kwa moja kupitia hapa mitabendi yetu ya kunradhi, kupitia hapa channel ya JBTV Live. Utakuwa unapata mechi hii katika uwanja huu wa Bukhungu. Kwa hivyo usiende mbali, usiteze mbali, tutakuwa tunahakikisha kwamba unaweza pata kila kitu kutoka katika huu uwanja ambao naona umeanza kujaa. Nasalia dakika 30 mpira kuanza, lakini naona uwanja umeanza furika, ina maana kwamba kwa hivyo wako tayari kwa mtanange huu. Kwa hivyo nitakuwa tunazama, nikirejea nitakuwa nakuletea moja kwa moja live katika uwanja huu wa michezo wa Bukhungu, na usitilie shaka iwapo hujasubscribe pale YouTube channel, tafadhali fanya ima ili uweze kuona ngarambe hii moja kwa moja kutoka katika uwanja huu. Mimi niko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari na mechi hii unaipata katika njia iliyo mbashara kabisa. Kwa hivyo sina budi wala kushepa, lakini kirejea nitakuwa nakupeleka moja kwa moja hapa ili uweze kupata matangazo moja kwa moja kutoka katika uwanja huu wa michezo wa Bukhungu. Manake hapo wachezaji wako uwanjani tu kupasha misuli moto, kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa ili wanapoanza mechi hii kila mchezaji atakuwa ameshajitahidi kupiga mechi bila shida iwayo yoyote. Nimemwona pale Oputi, goalkeeper wa kwanza wa timu ya Kakamega Homeboyz na wenzake hapa wawili. Nimemwona Babu, nimemwona vile vile mwenzake hapa wakifanya mazoezi hapa. Ina maana kwamba wako tayari kwa mechi hii ambayo itakuwa inang'oa nanga muda wowote kuanzia sasa hivi katika uwanja huu wa michezo wa Bukhungu.